Kundi la sarakasi la vijana wawili kutoka hapa nchini Tanzania wanaojiita Ramadhani Brothers limekuwa ama wamekuwa Waafrika wa kwanza kutoka Afrika ambao wamewahi kuingia fainali za America's Got Talent. Haijawahi kutokea Africans kutoka Afrika, chilia mbali wanaoishi Marekani wenyewe. Kutoka Afrika wao wamekuwa ni wa kwanza kuingia fainali za AGT. Na hiki ni kitu ambacho kimekuwa ni historia kwa Tanzania kuingia katika shindano hili kwa hawa vijana ambao umewafahamu, umesikia stori zao, wameshiriki katika mashindano mbalimbali ya aina hii, lakini hili hapa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa sasa wataingia fainali ambayo itafanyika Septemba 26, itakuwa Jumanne. Sijui itakuwa vipi, lakini wakishinda itakuwa ni life changing experience kwao, kwa sababu watapata pesa nyingi, lakini vile vile ni platform kubwa hii, kwa hiyo watakuwa wanafanya shows nyingi sana za kulipwa. Nilifanya nao mahojiano Disemba mwanzoni kabisa mwaka jana. Nilikuwa nao wawili pamoja na meneja wao anaitwa Winston, na wakanieleza kwamba mara ya kwanza walijaribu kushiriki America's Got Talent, lakini mmoja wa Ramadhani Brothers ambaye ni Ibrahim au Mark akakosa visa. Na Mark akasema kwamba alikaa siku 3 bila kula kwa stress, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kilimkata na kumnyong'onyeza sana. Vile vile wakasema kwamba kama watashiriki America's Got Talent lazima wataingia fainali. Na kweli hiki ndicho ambacho kimetokea. So angalia hii interview nikukumbushe walichokisema kuhusiana na America's Got Talent na kujiamini kwao kwamba lazima wangeingia kwenye fainali.
The main objective and the main aim is to reach the final. To reach the final. If we reach the final, we've achieved our goal. Because from there, I know many doors are going to open. Many, many doors. No Africans from Africa have ever reached America's Got Talent final, and we're going to be the first.
Yeah.
And I believe we're going to do it.
Mnaamini hilo?
Yani hilo naamini. Yani kwa kweli
If we win, it'll be a bonus.
Ramadhani Brothers!
We are feeling so happy right now. The joy we have, we can't explain. We love you, all of you. Thank you for this big opportunity. We love you guys.
Well, good luck, guys.
The boys were also invited to America's Got Talent.
America's Got Talent?
Yes.
Wow.
We went and applied the visa. My friend, you didn't get the visa. He got the visa. He got the visa.
Yeah.
He didn't get the visa. Because he's been to America a few times. We traveled, yeah.
Oh, yeah. Okay.
So they say, oh, you have no experience. Oh, No history, no travel history.
no history.
So
He was denied.
You denied the visa. That's what we were supposed to go to America's Got Talent before going to Australia's Got Talent, but that's what happened.
Wow.
You know? You have your passport here? No, you don't have your passport. Yeah, okay. Anyway, he's got the visa. He didn't get the visa. Then I said, all right.
Even my visa still.
Yeah. And his visa is still valid.
Oh.
It's still valid.
Ya miaka mingapi?
Yeah?
1 year.
Okay.
1 year.
1 year.
1 year. We were supposed to go in March.
Mm.
Yes, March this year. And then Yeah, together.
Together?
And then they,
Wewe umepata visa tayari?
Huyu ndo alinyimwa, mimi ndo
Sasa hivi bado una apply ingine?
Apply bado.
Okay.
He was so sad. He was very sad.
Hebu ongea bwana Ibro, unajisikiaje?
He was so sad.
Marekani ukakosa, ulilala siku hiyo ulipokosa visa, uende Marekani.
And I called, I was in Germany at the time, and I said to Mark, don't worry, man. Don't worry, man. God is doing this for a reason.
Yeah.
Your chance will come. Your chance. And you know, Winston, oh, I let you guys down. I let you. No, you didn't let us down.
Ulianza kujilaumu?
Yeah, you said.
Yani kiukweli ujue ndio maana nakwambia haya ni maisha yetu. Ujue kiukweli watu, yani kwa sisi hapa mimi na bla zangu. Ujue sarakasi ndo kazi yetu. Yani sarakasi ndo kila kitu kwetu. Hatuna kazi nyingine ya ziada zaidi ya hii sarakasi.
kweli
Kwa hiyo unapofeli jambo lazima moyo usononeke. Na isitoshe sio kwamba eti history, hapana, haikuwa tu history, isipokuwa mtu tu binafsi anaamua kukufelisha basi.
Figisu tu.
Figisu tu.
Nani sana.
You know what happened? You see, you know that America's Got Talent. You know, America's Got Talent.
Kwa sababu dokumenti zangu.
Wait, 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 wait. Can I just say something quickly?
Okay.
America's Got Talent actually prepared us very well for Australia's Got Talent.
Oh.
Because America's Got Talent is very difficult, and they want us to make videos Every day. Eh?
Every day.
Every day.
Every
Mm.
Every day they're watching us. We have to come here and make videos every day and send them video every day of the progress.
Yeah.
So I had to leave my home in Germany and come here and train the boys, and we're on the video. Okay, like most of the videos say, we're preparing for AGT. People don't know that it was not that, not the AGT Australia.
Oh, it was the American one.
Yes, yes. That was, we were getting ready for AGT. It wasn't Australia Got Talent. We were getting ready for America's Got Talent, but he didn't get the visa.
American Got Talent. Yes. Mzee ukahisi mzee umepigwa.
Kikweli mimi nisikufiche, naongea ukweli.
That's why, people don't know the full story.
Ile siku
Yeah. So much struggle, eh?
This is, yeah.
yani ujue kiukweli ile siku mimi yani nilikaa siku 5. Ujue sikula siku 3.
Kula siku tatu.
Siku 3 sikula chakula.
Kweli?
Siku 3 yani mimi nimekaa ni kama mtu ambaye mgonjwa, nafikiria kwa nini nimefeli?
I say.
Kwa nini?
And then I just said, don't worry, son, don't worry, don't worry, don't worry,
Lakini mzee wangu ndo akantia moyo na brother zangu hapa, tulia tulia Maki.
don't worry.
Mpaka akaniambia kuna kauli fulani aliongea akasema, hivi wewe Maki umepitia vingapi? Alafu ngoja nifika tu nataka nikate tamaa kabisa niache.
Ah.
Akaniambia Maki umepitia vingapi? Mpaka sasa hivi umepitia vingapi? Hebu fanya kama yani tunaanza upya. Yaani unajua kiukweli yani brother yangu pia ana moyo sana.
Yeah.
Yaani bila yeye kunisibu Maki fanya fanya hivi.
Mm?
Mimi tayari ningeshaacha sarakasi muda.
I say.
Lakini akanitia moyo, nikiona hivi mambo yale kitu yani nilifika tu mimi nilikuwa naona hapana sielewi. Bado niache hata sarakasi brother ananitia moyo anambia tulia Maki tulia. Usijali kwa sababu kama utakata tamaa mimi unajua nimepitia vingapi mpaka hapa nilipofikia.
Mm.
Yeye yamemkuta mengi mpaka lakini bado akati tamaa. Sometimes mwenyewe nikarudisha akili kumbe kiukweli brother kapitia mengi kuliko mimi. Sasa kwa nini mimi hapa hivi tu hili tu limenikuta afu nikate tamaa?
Mm.
Pale tupotezee. Pale pale Mungu, yani unajua Mungu usicheze na Mungu.
Mm.
Pale pale katurudishia Australia yetu.
I say.
Tukakaa tu kidogo Australia yetu ikarudi.
And then, yeah, then when that, after that happened, when the visa got cancelled, I mean, when he didn't get the visa, Australia Got Talent contacted us, okay, guys, we want you guys to come back again.
Ifarudi tukaondoka zetu.
Last year, I think this year it's going to happen. And that time we were really now prepared. So America's Got Talent, the way, prepared us for Australia's Got Talent, because they have a different system of auditioning. Okay, we've been invited again for future, but I don't want to talk when in the future.
Yeah.
It's in the future, but we've come up with I had to come up with different ways of trying to manage, because the system is very difficult. The American system is very, very difficult. When they want the act to come there, they want it to be perfect. And they have somebody, they assign somebody to watch you. You must send them videos every single day of your progress, or every single week, how the act is going, what is happening. And then they will tell you, no, we don't want that. We don't want this. Do this.
change that.
Change that. Do that.
Eh?
Yes. So we have so many visions of the act.
Ah.
Many.
Many versions of the same act. Unbelievable. So many. We've done this way. We've done it that way. We've done, no, okay, we go up the stairs this way. We don't, no, we go, no. And I was becoming so frustrated and so angry at about how they change so much, they change. But I understand now what they did. What they did was good because it really prepared the boys. Now we are prepared for any international competition.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.